Mambo vipi town bana? Baada ya kusubiria muda mrefu sana, ile siku kesho imefika, siku ambayo linaenda kufanyika tamasha la Washa Arusha Festival. Tamasha hili linafanyikia katika eneo la Via Via. Sasa Kiswahili TV tumefika katika eneo hili kupiga story kidogo na management, maandalizi yanaendaje, lakini pia wakazi wa Arusha watarajie nini cha tofauti kutoka Washa Arusha Festival. Mimi naitwa Dekobi, tuze tukapiga story na management ya Washa Arusha Festival. Kaka, habari za leo?
Habari za leo nzuri, habari yako?
Nzuri kabisa, hongera kwa majukumu.
Asante. Karibuni.
Asante sana, tumefurahi sana mmetuletea Washa Arusha Festival. Wewe unahusika vipi na hili tamasha?
Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Asili Yetu Organization ambayo inaitwa TAYO.
Okay.
TAYO ndio waandaaji wa hili tamasha.
Okay.
Yes.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Freddy Thomas.
Okay.
Ndio.
Ni kipi ambacho kimewavutia mpaka this time mmeona labda Washa Arusha muiandae na muilete Arusha?
Kitu ambacho kimetuvutia kwa sababu tumeona kuna uhitaji wa wasanii au wadau wa sanaa sa kupata eneo la kuonyesha kazi zao za sanaa. Sasa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imetusababisha sisi kuandaa hili tamasha kwa ajili ya wadau wa sanaa.
Okay.
Ndio.
Ili tamasha lina tofauti gani na matamasha ambayo yamekuwa yanafanyika Arusha?
Hili tamasha lina tofauti kwa sababu hili tamasha lina wakusanya wasanii wa fani mbalimbali. Sawa. Kwa hiyo ndio sababu ndio tofauti yetu na hayo matamasha mengine. Yes.
Okay.
Yeah.
Tutarajie litakuwa pengine labda kwa mwaka lafanyika mara ngapi?
Tamasha hili tunatarajia lifanyike kwa mwaka mara moja, lakini itakuwa inafanyika siku mbili. Na mwakani tuna plani tufanye stage mbili, ambao stage ya kwanza itakuwa Makumbusho na stage ya pili itakuwa hapa Via Via.
Okay.
Yeah, hiyo ndio plani yetu ya mwakani. Ndio.
Kwa mtu ambaye angependa kuhudhuria tamasha hili kwa upande wa viingilio pia na upande wa location, jinsi ya kufika location.
Okay. Ya kwa upande wa kiingilio ni shilingi 5,000 kwa mkubwa, mtoto ni bure, lakini mtoto anatakiwa aje na mzazi. Na tamasha hili linafanyika Via Via ambayo ni Boma Road Arusha.
Okay.
Ndio.
Muda wa tamasha saa ngapi?
Muda wa tamasha unaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 6:30 usiku. Lakini kuanzia saa 4 mpaka saa 9 kutakuwa Saa 4 asubuhi kutakuwa na michezo ya watoto kuanzia saa 4 mpaka saa 7.
Saa 4 asubuhi. Okay.
Alafu kuanzia saa 9 kutakuwa na performance za kwenye stage.
Okay.
Ndio.
Kwa upande wa wasanii ni kuanzia saa 9.
Saa 9. Kwa upande wa wasanii kuanzia saa 9 mpaka saa 6 usiku.
Okay.
Ndio.
Ni kwa nini Washa Arusha hamjabase tu kwa wasanii peke yao, lakini mmeona ngoja tuweke session ya watoto ambao ndio hiyo kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 9?
Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu kwanza watoto ambao tumewaleta ndio wale watoto ambao wenye uhitaji maalum. Tunachukua watoto kutoka kwenye vituo ambao wanalelewa kule. Kwa nini tumewaleta? Kwa sababu tumeona kwamba wana uhitaji na wao kuja kuchangamana na watu wengine, kwa sababu wao wana changamoto zao, wengine wamekosa wazazi. Kwa hiyo tumeona tuwashirikishe na watu na watoto wengine ili waweze kusherehekea pamoja kwenye hili tamasha.
Okay.
Ndio.
Okay, swali la mwisho kabisa tuko tunamaliza, ni kuache pia ukafanye maandalizi kule, kwa sababu nimeona pia hapa shughuli inaendelea. Mipango ya Washa Arusha kwa wasanii wa Arusha sana, mmejikita upande upi?
Ya kwenye mipango yetu kwa sisi kama waandaaji tunahitaji hili tamasha la Washa Arusha liwe tamasha kubwa ambalo linafanyika kila mwaka Arusha, ili Tanzania na dunia kwa ujumla wajue kwamba Arusha tuna tamasha letu, kwa sababu hili tamasha ni la watu wa Arusha, ili wajue kwamba Arusha tuna tamasha letu ambalo linafanyika kila mwaka mara moja. Yaani tunataka angalau wenzetu wa Zanzibar wanao ile Sauti za Busara, na sisi Arusha tunataka sisi tuwe na Washa Arusha Festival ambayo itakuwa inafanyika kwa mwaka mara moja, ili dunia wajue kwamba wakija Tanzania kuna tamasha ambayo inafanyika Arusha. Mwezi gani? Mwezi wa tatu kila mwaka. Hayo ndio malengo yetu makubwa.
Yes.
E bana meneja, mimi nikupe time ukafanya mambo mengine. Nashukuru sana kwa time.
Asante sana, asante sana. Karibuni sana. Karibuni sana na kesho pia mkaribie, kwa sababu kesho Jumamosi tarehe 21 ndio siku yenyewe kwa ajili ya hii tamasha la Washa Arusha.
Hii shughuli ni ya kwetu imeisha.
Karibu sana.
Kichugachuga huku tunasema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Asante sana.
Ai bana, kama ilivyo nipiga story na meneja uongozi mzima wa Washa Arusha Festival amezungumza mengi, kwa hiyo make sure pia kesho unafika viwanja vya Via Via. Shughuli itaanza asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Hiyo itakuwa ni session ya watoto, lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 6 usiku hiyo itakuwa ni wale wazee wa yo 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 yo. Mimi naitwa Deco B mwanangu.